Naongea na wewe, ina maana unielewe au? Sema mwenye huo ujauzito ni nani?
Wasikia basi. Amesemaje?
Nikale.
Sikia. Wewe arudi. Kwa sababu tujafanya ndio tumalize kabisa moja kwa moja.
Hapana shemu.
Na nisikilize basi mamangu. Sasa kwani unabishana vitu vingine vidogo tu mamangu eh?
Hapana.
Tu basi.
Fanya tu uende shemu.
Shem, nisikilize na kidogo kidogo tu.
Shemu.
Wewe sema haraka haraka. Unajua mimi huwa siongei mara mbili. Hata hivyo nimekustiri tu kwa sababu dada yako tunafahamiana.
Wewe utaenda kukaa sero huko, utanyea ndoo wewe. Niambie mwenyewe ujauzito nani? Kwani unamficha na nini?
Amina dada.
Nitakutia mibao wewe. Nitakuburuza wewe. Hamna kitu gani? Kingekuwa hamna ningeona hichi.
Hebu sikia kwanza.
Ah, naomba niambie.
Aliyenipa mimba ni
Hebu subiri kwanza. Ah, mwenye nyumba.
Hapana, vipi?
Safi, habari.
Asalama.
Tena afadhali umefika kwa sababu hapa kulikuwa kuna changamoto tunajaribu kuichakatua hapa. Sasa kwa kuwa wewe mwenyewe umefika, basi njoo tufanye kwa pamoja.
Haina shida.
Mimi natakiwa nikukaribishe, karibu. Vipi?
Haina shida, haina shida.
Kama una wasiwasi
Haina shida.
Mwanangu, bora tu umekuja. Yaani bora umekuja. Yaani nyanyuka mpishe shemeji yako akae.
Kuna shida gani? Nini?
Kipimo cha mimba. Ni mjamzito. Huyo anayempendaga mtu wako mwenyewe, shemeji yako, unalipa ada, unamhudumia kila kitu. Haya.
sasa.
Kwani amemtaja mtu ambaye amempatia ujauzito?
Bado hajamtaja. Ndio maana hadi nimemwita polisi. Kama hawezi kumtaja, aende akanyie ndoo.
Sasa samahani jamani. Naona kama vile hapa tungetumia utaratibu kidogo, sababu huyu bado yuko kwenye kupaniki. Kwa hiyo tungemuuliza maswali kwa utaratibu, labda mngemwacha kwa siku ya leo kwanza, tungekuja kuendelea kesho.
Hivi unajisikia unachoongea wewe?
Nasikia kaka, huyu ni mwanafunzi. Alafu nasikia wewe hili ukituonesha tu huyo mtu alokupa mimba, ina maana wewe huu msala unafanyaje? Unatoka kwenye hili tatizo. Sisi tutadili na yule mtu ambaye amekupa mimba. Shida yetu tuoneshe tu alokupa mimba ni nani. Iwapo ukiendelea kukataa, basi utaingia katika kifungo cha adhabu. Tumeelewana? Utaenda jela badala yake.
Sasa shemeji, naona sasa labda jaribu tu labda umesikia shemeji? Mimi najua unaweza kumtaja huyo mtu, umesikia?
Jamani, huyo sio wa kumbembeleza jamani. Mpaka inafikia hatua anapata ujauzito huyu mtu mzima, sio wa kubembelezwa huyu. Kwani si useme nani alikupa ujauzito?
Sasa nyinyi amngetumia tu busara kidogo.
Busara ipi?
Alafu mbona una wasiwasi mkubwa?
Yaani ni vile tu jinsi ambavyo najaribu kumtetea shemeji yangu. Kwa sababu gani? Huyu anaweza ukamwachia akanywa hata sumu, labda akachukua maamuzi magumu. Kwa hiyo mtu kama huyo taongea naye taratibu, labda tumwache kwa siku ya leo. Mimi
Wewe wacha wewe. Wewe.
Hiyo sumu anamnywa nani? Mimi ndo nilimtuma. Akafanya ujinga mpaka anywe sumu.
Tatizo huyo mtu ambaye amempa mimba anaweza akakimbia, na akisha kimbia, huyu ni mwanafunzi, kuna kifungo hapo, elewa. Anampa mimba anaweza akakimbia. Ndio maana leo tunamng'ang'ania atuoneshe ni nani alompa mimba.
Na kama sasa mimba nani?
Mimba.
Na kuomba wewe mtaje tu, hata kama ni wa mbali, umjui, mlikutana labda huko mashuleni, labda wewe taja tu, usiogope, usiogope. Relax.
Shemeji.
Shemeji? Shemeji gani unamzungumzia?
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Hey.
Kutupa mbali punda mlia.
Elewi. Yaani kumbe vitu vyote mlivyokuwa mnafanya kumbe ulikuwa unamaanisha wewe.
Wewe wacha wewe. Wewe.
Yaani muda wote tu ni kucheza, muda wote tu ni kucheza. Toka umerudi hujabadilisha nguo. Hujala. Jamani. Haya, nyanyuka nenda kabadilishe nguo ule ulale. Mimi nataka nikalale na mume wangu.
Dada. Nacheza tu kidogo afu naenda kulala.
Unajua sasa saa ngapi? Saa 5 hii. Niache nikalale na mume wangu.
Basi kidogo. Sasa nenda nakuja.
Wacha nisikilize kwa makini. Umesikia? Ngoja basi nimfurahishe. Mtoto mwenyewe katoka shule wewe. Kuna vitu vingine lazima upate burudani kwa familia yako kama hivi ili aweze kupata akili. Unajua tena. Mitihani muda wote, siku hizi anafanya mtihani kila siku.
Huyu ni mtoto?
Sasa ukimwangalia mtu mzima.
Ah, bana wewe unamuendekeza bana. Twende tukalale bana.
Anakuja sasa hivi.
Yaani sasa hivi umekuwa busy sana na mdogo wangu kuliko hata mimi yani. Yaani muda mwingi unatumia kuwa naye na mimi mnanifanya mpaka naona wivu bana.
Usione wivu bwana. Abuju buju. Ah, basi nakuja nakuja.
Haya.
Chalo lini hata hamna, nywele chafu. Chalo liko wapi?
Ah, hata sijui kwanza.
Dada mwenyewe kashaenda kula.
Yaani nikwambie kitu mume wangu.
Niambie mama.
Yaani hizi kucha zinanisumbua sana, alafu mimi sitaki kwenda kwa wale wakaka wale. Wewe tena mtu na shemeji yake. Kwa hiyo ukaona mimi nafaidi?
Sasa shemeji yangu jamani, kwani kuna ubaya gani?
Kwa mke wangu naona hivi.
Sasa nitaacha kuona wivu.
Unajua nini wewe?
Alafu mambo yenu haya mimi sitaki. Sitaki kabisa hizo tabia hizo, sijui mmebebana, sijui mmelaliana. Shemeji yako. Ah, sitaki mimi. Navuka mipaka sasa. Kama hata kama ndo kupendana, kupendana gani huko?
Punguza wivu bana.
Haya, si umeona mimi nafaidi haya, mlalie. Niendelea zangu kutengeneza kucha hapa. Yaani shoga yangu, yaani sijui nikwambieje. Kama mume kweli nimepata. Yaani anapenda ndugu zangu mpaka mimi mwenyewe nasikia raha. Ila kuna muda mwingine hadi nasikia wivu shoga yangu. Yaani huyu mdogo wangu yaani kila anachotaka anapata. Anamlipia ada, nguo za shule, yaani kila kitu. Ndio maana unashukuru Mungu sana nimepata mwanaume mzuri anayejali, anayejua nini maana ya ndugu, anayejua nini maana ya mke. Kiukweli namshukuru Mungu sana. Haya bana, poa basi baadaye. Haya, sawa. Sawa shoga yangu, nitakuja. Unajifanya unampenda mdogo wangu, unamlipia ada, kila siku ni zawadi haziishi. Kumbe unajua unachokifanya eh?
Yesu wangu.
Samahani mke wangu.
Usiongee samahani, unamwomba nani samahani? Unamwomba nani samahani? Ee Mungu, naomba unipe ujasiri. Afande, naomba ufanye kazi yako baba. Mtu tuliokuwa tunamtafuta tushampata, fanya kazi yako.
Naomba samahani. Maji yasha.
Bas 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 bas. Simama twende. Twende.
Yaani huyu, yaani usimweke hata selo. Gerezani moja kwa moja. Wewe. Hey. Naona una hamu ni kuvunje vunje hivyo viungo. Na jinsi ulivyo mwembamba na nyofoa tu. Sasa sikiliza. Ingia kule chumbani kule. Beba kila kilicho chako. Sijui unanielewa? Beba kila kilicho chako. Nampigia mama atakupokea mbele kwa mbele. Naomba usinishike. Nyanyuka, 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 nyanyuka. Nyanyuka kabla mashetani yangu hayajaamka hapa mimi nikapewa kesi mimi. Haya, nenda kakusanye kila kilicho chako. Mbele ya safari. Nampigia mama atakupokea. Kama utachagua wewe, kama utaenda kwenu, utapotelea huko huko, utajua mwenyewe. Haya. Changanya miguu bana, nitakuvunja mimi. Mbavu. Mungu wangu. Na kumsifia kote hivi huyu mwanaume kweli, kumbe anafanya ujinga hivi.
Unaenda wapi? Baki nasi.
Tulia wewe, unaenda wapi? Wasikia, baki nasi.
Ola la, oya, oya mashabiki, bakini na sisi, bakini na sisi.
Relax. Unakwenda wapi?